Yetu ya leo pamoja na wageni ambao wamefika studioni.
Na bila shaka Nimrod, tuko nao hapa wageni wetu hii leo kwenye Jamvi la Sema ambao ni vijana chipukizi, wana chini ya umri wa miaka 35. Watatueleza umri wao. Mara nyingi watu huwa wanasema wanawake hawapendi kusema umri wao, lakini hao watatuambia, kisha watatuambia tu safari yao kwenye siasa. Upande wangu wa kushoto tuko naye Hezena Lemaletian ambaye kuna mambo mengi tu ameyafanya. Mojawapo ni kwamba ni mwanamitindo, amekuwa muasisi wa michezo ya jamii za kuhamahama, alikuwa anawania uwakilishi wa kike Samburu, lakini hivi sasa amepata majukumu mengine. Atatueleza mengi kuhusiana na hilo. Upande wangu wa kulia tuko naye injinia ama mhandisi Edith Mwirigi ambaye ni mhandisi wa ujenzi, alihudumu kama naibu wa rais pamoja na katibu mkuu katika muungano wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi, yani SONU, na hivi sasa anawania kiti cha uwakilishi wa kike katika kaunti ya Meru kama mgombea huru. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo, na nitaanza na hili swali ambalo pia tumemuuliza mtazamaji. Ukiangalia hivi sasa kwenye siasa za uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9, unaona kwamba kuna viongozi wengi ambao wanawania nyadhifa hususan za ugavana na urais, wanawachagua wanawake chipukizi. Je, hilo swala linawafanya mhisi vipi? Ni kwamba wameona kuna nafasi ya wanawake vijana ama kuna nia fulani hapo ndani? Hezena.
Nafikiri kuna nia kwa sababu ukiangalia population ya nchi yetu, vijana wana population about 75%. Na any politician, I've run for an elective post, najua politician yote anaangalia numbers before chochote kile. So I think wanakuwa strategic sababu hakuna mwanasiasa ambaye hataki vijana waje upande wake.
Naam. Edith, upande wako je, unaonaje?
Kwanza niseme yote wana juhudi zote mbili. Kwanza wanataka kura ya vijana na kura pia za wamama. Tukijua kwamba wamama kwa asilimia ya wapiga kura wamama ni wako na asilimia 52. Na vijana sijui kama nimetofautisha, but vijana wana asilimia 67. Kwa hivyo huwezi kuwa mwanasiasa kama hauna vikundi hivyo viwili. Kwa hivyo kuna hiyo nia ya kutafuta kura zao, na pia wananchi wanaendelea ama Wakenya wanaendelea kuitikia uongozi wa wanawake na vijana. Kwa hivyo yote mawili. Yeah.
Naam, bila shaka na nyote wawili mko kwenye siasa, mmekuwa katika siasa muda gani? Kianza na wewe Hezena, manake hivi majuzi ulikuwa unataka kuwa mwakilishi wa kike Samburu, lakini ukaweka azma hiyo kando, ni kwa nini?
Nimeanza siasa kitambo kwa sababu nimelelewa katika familia ambayo kulikuwa na wanasiasa kadhaa, but not kwa elective post, wamekuwa tu strategist, wako tu kwa background, na nimekuwa pia supporter wa our incumbent women rep kwa muda mrefu, na nimekuwa activist, so I think hiyo ndio ilinipeleka kwenye siasa, na nili step down kwa sababu ya party leader wangu aliniita, Right Honorable Raila Odinga, akanieleza ya kwamba tunataka kulete kura pamoja, tusi divide kura alafu to end up tumepata urais na hatuna wabunge wa kutosha, sababu pia kwetu pia ukiangalia kuna issue ya clan. So mimi na incumbent tumetoka the largest clan. So pia nikaitwa na wazee wakaniambia nimpe one more term aende kwa sababu she's older, she's my aunt. Alafu hiyo clan issue ni kubwa kwanza kule North Kenya because watu wanapiga kura according to clan, vile Kenya wanapiga kura according to tribes. So coming from, nimetoka clan kubwa zaidi kwa Samburu, wana population zaidi ya 50% kwa total Samburu vote. So tungesimama wawili, mtu wa UDA angepita katikati. Sasa I think hiyo ni loophole tumefunga.
Naam. Lakini na kuona picha nyingi ambazo nimeona zako, una Kampeni ulikuwa umekusanya watu wanakusikiza, hata wanaume unakaa na wao wanakusikiza kwenye harakati za spoti, wanasimama wanakusikiza. Je, ilikuwa uamuzi rahisi kufanya kukubali kukaa kando ili umwachie mkubwa wako aendelee?
La hasha, because niliambiwa and nilikaa one week bila kuambia mtu yoyote. Nilikuwa tu ninalia, nikaenda kanisa, nikaomba, alafu nilikuwa new hope kwa vijana wa kaunti yetu. Nilikuwa new hope and a sign of fresh leadership. So kwangu ilikuwa I was leading from the heart and ilini affect sana kwa sababu I had a team of wanajiita Hezena Youth League na walikuwa 84 youth. Hao ni watu loyalist, hawajai niomba hata 50 kunikampenia. Walikuwa wana spend resources zao every ward. Tuko na 15 wards Samburu. Kila ward nilikuwa na watu wanne. Wanaenda na pesa zao kunikampenia, sikuwa nawapea chochote hata 50. So for me to break in news kwa watu ambao wamenisupport na hiyo roho yao yote, it was very hard. Wengi bado wanalia mpaka saizi. Alafu nikawa, I remember nilikuwa sasa nashangaa nitaanza wapi? Nitaanza na familia, nitaanza na youth league, nitaanza na women league, nitaanza wapi? Nitaanza kwa social media funds. Sasa nikasema tu okay, let me write like a small paragraph nione the reaction kwanza kwa WhatsApp page, because I had assured them sita step down. Nikatuma message kidogo, hey, the response was positive. Sikuamini kwa sababu walikuwa wananiambia sisi tunakufuata wewe kama mtu, kama kiongozi wetu, hatufuati nafasi ama chochote yenye unatafuta. Mahali utatu direct ndio tutaenda. Na so far imekuwa wiki 2 tangu ni announce na wamekataa ku leave page, wamesema wanabaki na mimi mpaka mwisho na bado wananisupport. Nashukuru Mungu, but nililia wiki mzima.
Naam. Pole sana, lakini sasa una majukumu mengine, utatueleza mengi kuhusiana na majukumu mapya uliopewa. Edith, wewe ulikuwa unataka kusimama na chama, lakini kabla tu uteuzi wa mchujo ukaamua kufyatuka. Ilikuwaje?
Wacha niseme safari yangu ni sio kama ya dadangu, kwa sababu kwanza nilianza leadership nikiwa mtoto mdogo, lakini sasa kwa siasa niliingia chuo kikuu cha Nairobi. Nikakuwa vice president mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikakuwa ile tunaita secretary general ama katibu mkuu. Mwaka wa tatu nikajaribu kukuwa president, lakini nilikuwa masomo yangu ilikuwa inanisumbua kidogo, kwa hivyo nikajitoa. Kwa hiyo safari nimejifunza mambo mengi sana, na wakati nilipata changamoto ya chama ambacho ni UDA Meru, niliamua sitajitoa kama dadangu ambaye maybe alipatiwa majukumu mengine. Mimi niliamua kuendelea na naenda kama mgombea huru katika kiti cha mama wa county, Meru County. Changamoto zilikuwa mingi. Kuna watu walikuwa wananiambia, dada yetu, we ni mchanga, hauna pesa, safari malizia hapa, support watu wengine. Wengine wananiambia tuendelee kwa sababu tunajua umepigana kitambo. Wakati nilikuwa natafuta kiti cha katibu mkuu, nilikuwa msichana wa kwanza kuwania kiti hicho. Kwa hivyo watu vijana wengi walikuwa wananiambia kama ulipigana na vijana wakati huo, siasa ilikuwa ngumu, mbona ushindwe na wamama wenzako? Kwa hivyo nilijitia, niliamua nikaongea na watu wengi. Ilikuwa jukumu ambalo nilichukua ambalo lilikuwa ngumu. Sikuamua kwa siku moja. Niliongea na wazazi wangu, nikaongea na marafiki, wengine wananitia moyo, wengine wananivunja moyo, wananiambia enda ufanye kazi kwanza upate pesa kidogo. Lakini uongozi hauchagui umri. Unaweza kuwa kiongozi katika umri mdogo wakati umekomaa. Kwa hivyo nilijiambia huu ndio wakati wangu sasa wa kuingia katika uongozini.
Na ulikuwa unawakusanya vipi watu waweze kuja na kukusikiza wakati ambapo unataka kuuza sera zako? Maana mara nyingi tunaona kwamba wanasiasa lazima waingie mfukoni ili kuweza kuwavutia watu waweze kuonekana wamejaa katika sehemu fulani.
Kusema ukweli, kama vijana hatuna pesa, na kama uko na pesa ni kidogo. Kuna wale watu wanakuaminia, wanakusaidia kidogo, sio kila wakati unapata pesa. Lakini tuko na bahati moja, jamii yetu Inazidi kuaminia uongozi wa vijana na wanawake. Ukienda uongeleshe watu vizuri katika jamii, waone wewe ni wao na wewe ni kijana wao. Kuna ile advantage uko nayo kuliko wengine. Hatusemi wale wamama wengine ambao ni wazee kidogo kutuliko hawana chance ya kukua viongozi na ama wako na makosa kwa sababu wako na pesa mingi kutuliko. Hiyo ni advantage yao, na sisi ujana ni advantage yetu. Kwa hivyo sasa tunaenda tunajipeleka pale kwa uwanja, tunapigana, tunaongea, tunaheshimiana. Meru kwetu hatujaona so far hakuna cases ambazo tunapigana sisi kwa wenyewe. Wamama wana siasa za amani, lakini huwezi kosa propaganda kidogo. Kwanza ukiwa msichana mdogo unaambiwa wewe mzee ako wapi? Unafanya nini hapa? Changamoto ni mingi. Lakini changamoto kuu ni kuwa hatuna pesa. Lakini hatuwezi jitoa kwa sababu pia sisi vijana tumesema kwa wapiga kura sisi ni wengi sana, na tukiamua kujisupport sisi wenyewe tutachukua nyadhifa mbalimbali katika nchi yetu.
Naam.
Yeah.
Hezena, kwa upande wako, jamii za wafugaji kama tunavyozielewa ni kwamba wanahamahama. Hebu tueleze ulikuwa unawakusanyaje wengi katika eneo moja ili uweze kuuza sera zako?
Ni kama vile wanasema you have to dance with the waves. So kuna like juzi tumekuwa actually tukikampaign kwa kiangazi hatari sana, kwa sababu mifugo ilikuwa inakufa, kuna hata watu walikufa njaa. Na kawaida kwa jamii ya Samburu kwa mfano, wakati kuna kiangazi mbaya watu wanahamia kwa mlima juu. So wana move kwa mlima, wanatengeneza manyata and then manyata 10 zinasanyika pahala pamoja, so inakuwa village. So ilikuwa actually rahisi than wakati kuna greenery unawapata tofauti.
Wameondoka.
No, wako far away from each other. So ukienda huko wanaita laleta, like where 50 families wanakuja pamoja, wanakaa pamoja. So tulikuwa tunapanda huko kwa mlima, tunawafuata laleta mahali wako, then tunapeleka chakula tuki campaign. But ilikuwa ngumu sana kwa sababu lazima uende na chakula. Huwezi enda campaign kuuliza kura kwa watu wenye wanaumia njaa. Ilikuwa very emotional.
Na sasa hivi umepewa majukumu mengine katika chama cha Azimio One Kenya.
Naam.
Hebu tueleze majukumu hayo ni gani?
Nimekuwa appointed kwa presidential campaign ya kutafuta kura among the youth kwa Kenya, like a youth campaigner. So nimeshukuru sana kwa Right Honorable Raila Odinga, sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakisema Raila hashughuliki maneno ya vijana, Raila especially ODM hawazingatii nafasi ya vijana. I think hii imekuwa big sign of a new dawn kwa kampeni ya Raila Odinga Kenya mzima, kwa sababu kwanza kabisa mimi ni msichana from my marginalized community, sina godfather, niko tu ndege ya Mungu. Alafu ameniangalia akanotice effort yangu na akanieka huko. Nashukuru sana. So kazi yangu itakuwa ku campaign na kumfuata kila mahali ambapo anaenda nchi yote mzima kumtafutia kura kwa vijana.
Na hiyo unaona imekuweka katika mizani gani kisiasa humu nchini?
I think imeniinua kwa sababu kujiona top of the list as a minority for the presidential campaign, unawekwa number 1. Mimi hata sikuamini sababu tulikuwa Narok campaigning, alafu nilibaki huko, nilikuwa errands fulani za siasa, nikachelewa, nikapata accident, so I took time kufika Nairobi.
Pole.
So nimefika, nimesikia kuna mkutano ya viongozi, nikasema wa sasa kuna mkutano ya viongozi na ni hapo wanagawa nafasi na siko huko.
Uko hapa.
Siko hapo, niko sijui mashinani, alafu sijui nini itafanyika watu no. Na then vile sister yangu hapa anasema viongozi wale wakubwa wenye wamekuwa katika vinyang'anyiro ya viti, wakiona the young people wakipata nafasi yote wako kwa room na the young people la wako watajishughulikia, watasahau wao watu. We have like, lazima sisi vijana tuwe hapo, tupase sauti, tuseme hey, hata sisi tuko hapa. So siku hapo na Raila Odinga kunikumbuka, I don't take it for granted.
Naam.
Saizi kila mtu, watu wameni congratulate all across the entire country, especially vijana wa Maa, jamii ya Maa, that is 5 counties. Wananiambia tunajua ya kwamba wakati uko huko unatushughulikia, unaturepresent na tuko na confidence na Azimio kwa sababu ya hiyo. Wengine wananiambia, sasa unajua umepanda madaraka. Unajua it's good.
Naam. Ili kwa upande wako unasema kwamba hii changamoto ya fedha kidogo inakufanya ukae nyuma kidogo ikilinganishwa na watu ambao wamekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu na pia wale ambao wanadhaminiwa na chama. Wakati ambapo unaenda kuwakusanya watu ili kuuza sera zako, kuna chochote lazima ubebe? Mwenzako anasema kwa sababu eneo hilo kuna kiangazi, inabidi aende na chakula, manake hawezi kuzungumzia watu walio na njaa. Kwa upande wa Meru, una kampeni kivipi?
Wacha niseme kwamba uongozi unachukuliwa, hauletewi kwa meza uambiwe dada yetu shika uongozi. Kwa hivyo sitarajii mtu akuja niambie sababu mimi ni kijana sina pesa atanipea uongozi. Kwa hivyo wakati naenda kwa watu, wakati mwingine napata ufadhili wa marafiki, unaweza kuwapea kitu kidogo, lakini wakati mwingi hakuna kitu ambacho unabeba wakati unaenda kwa kampeni za kisiasa. Hilo ni changamoto kubwa sana kwa sababu watu wengine wataelewa, wengi wataelewa. Kwanza kuna wale watu wanafurahia uongozi wa vijana, lakini kuna wengine wanakwambia kwamba uliingia kwa siasa bila pesa kwa nini? Si ulijua siasa ni ya pesa. Kwa hivyo kuna tofauti, kuna watu tofauti. La muhimu ni kwamba unaenda kwa jukwaa unaongelesha watu, wanakusikiza. Unaenda kwa TV, kwa radio, kwa social media, siku hizi kuna mitandao mingi sana. Kwa hivyo sifikii watu wangu na kupitia Kamukunji pekee. Natumia social media sana, na wakati naenda kufikia watu wengi wananielewa sana, wananiambia msichana wetu tunataka uongozi mpya. Hatusemi hawa wazee, wale watu wamekomaa hawajui uongozi, lakini tunapaswa kuwa na vijana na wanawake katika uongozi. Jambo hilo limenisaidia sana. Wakati mwingine unakuta ukienda kwa kampeni unakuta kuna watu wako na mikutano mbalimbali, unaingia unaongea na watu. Kama saa hizi mimi ni mgombea huru, kwa hivyo unaweza jipata kuna chama ama kuna watu fulani wa vyeo vingine kama cheo cha ugavana, seneta, wako na mikutano na wananchi. Unapitia hapo unaongea. Wakati mwingine ni ngumu kidogo kwa sababu wako na women rep wao. So wanakuambia, wengine wanakupea nafasi. Wakati mwingine hawa women rep, wapinzani wangu wanatafuta watu ndio nisikuwe na wakati rahisi wakati nawaongelesha. Lakini changamoto hizo zote ndizo zinatujenga kama wanawake.
Naam.
Yeah.
Naam. Na nimekuona pia katika baadhi ya picha ukiwa kanisani, sijui kama ulikuwa unauza sera zako ama unaongoza katika maombi, wakati ambapo tumeona makanisa mbalimbali yanasema hawataki siasa ndani ya kanisa. Wewe ukiingia pale kanisani wewe unafanya nini mbali na kuomba?
Kanisa na siasa. Kwanza mimi sio wale wanasiasa ambao wanaenda kwa kanisa dakika mbili unaomba kura unatoka. Naheshimu kanisa. Kama nakuja kanisa lako leo ama kanisa fulani, lazima nishiriki nao hadi misa ama service ya iishe. Baadaye naomba kura zangu. Kanisa ni mojawapo ya avenues zenye vijana wanatumia kwa sababu hatuna pesa ya kuita mikutano mikubwa. Tunasaidika na kanisa sana kwa sababu watu wako hapo ni Wakristu, ni watulivu. Hakuna siku utasikia, kuna wakati mwingine watakuongelesha vibaya, but wakati mwingi kanisa inasaidia vijana sana kutafuta kura kwa sababu hatuna ile nguvu ya kuweka mikutano mikubwa.
Naam.
Uzuri wa kanisa tena, unaona watu Wakristu wanakusikiza, wanasikiza sera zako, sio kama uko kwa campaign trails wakati unaona watu wengine wakuamini ama wanakudanganya, wanapiga kelele, unakuta wale brokers ni the same. Wakristo watakusikiza sera zako, hata kama wakiamua watakupigia, watakwambia, watakuheshimu, waongeleshe na uende. Kwa hivyo kanisa ni jukwaa nzuri la wanasiasa ambao hawana ile nguvu ya kuweka mikutano.
Naam.
Lakini naomba wanasiasa tuheshimu kanisa sana.
Naam. Hezena, kwa upande wako, wakati unapofanya kampeni unaweza kusema ni mikusanyiko ipi ambayo ni rahisi kuuza sera?
Ya kina mama, ya wazee, ya vijana?
Kwa experience ambayo mi nilikuwa nayo nikitafuta kura, like dadangu hapa amesema, hiyo crown ya hiyo sio genuine, kwa sababu tuseme huyu candidate akikuja hapa leo, the same crowd ndio atakuja, huyu mwingine akuja the same crowd. Katika hiyo crowd kuna ile percentage ambayo ni watu wako na wale wengi wanakudanganya. So for me, chenye nilikuwa nafanya especially kule ground ni kwenda kuitisha mkutano kidogo kidogo, zile silent na sio ile ya crowd na kelele. Unaita watu kama 20, 50, watu ambao unawaona hivi uso kwa uso. Hata ile conversation itakuwa ni kama ni personal, ni one on one, sio ile ya hype na vitu kama hizo. Kwa hivyo mi na pia kanisa pia ni avenue mzuri, events kama harusi, kama ubatizo, kama yani hizo events zinaleta watu pamoja. Naam.
Naam. Naona baadhi ya jumbe hapa kutoka kwa wananchi wanaochangia mdahalo wetu wa hii leo ambapo tulikuwa tumeuliza, je, uteuzi wa wanawake chipukizi katika nyadhifa za uongozi kunaashiria nini kuhusu mustakabali wa siasa za humu nchini? Tim Clark Mukambi anasema, anawasiliana nasi kutoka Kangemi. Ni dhihirisho wazi kwamba wananchi wanataka sura mpya katika uongozi. Kuna Swat Chege anasema imewadia kwamba kila mtu ana haki ambazo ni vizuri kuungwa mkono katika kufanikisha mpango mzima wa usawa katika uongozi, gender inclusivity. Na wakati ambapo mnakutana na wananchi ambao wanafurahia kwamba kuna wageni kwenye siasa, hiyo inawafanya mhisi vipi, Edith?
Wakati?
Wakati ambapo mnakutana na watu wanafurahia sura mpya kwenye siasa, inakufanya wewe uhisi vipi?
Okay. Kwanza niseme unapaswa kuwa mwangalifu sana kwa siasa. Wakati mwingine watu wanakupigia makofi, wakati mwingine hawakukubali. Hizo zote unapaswa kuzichukua na umakinifu sana, kwa sababu ukichukua zile shangwe za wananchi ukienda kwa rallies, wakati mwingine utapotea, ukuwe excited na ukatae kufanya kampeni yako jinsi inavyofaa.
Naam.
Kwa hivyo shangilio zote unafurahia, lakini kwa kipimo. Unajua kazi bado inaendelea. Bado ukipata changamoto, ukipata wakati mwingine unaenda kwa crowd, watu hawakutaki. Labda ni wamelipwa na mpinzani wako, usikufe moyo hiyo siku. Lakini kwa jumla tunapata support mingi kutoka kwa wananchi. Wanatukubali kwa sababu sisi ni vijana, na sio vijana tu, wanajua tuko na ile competence kama vijana. La pili, wakati unaenda kwa ground watu wanakufurahia, inakupea moyo sana. Maybe labda uliamka asubuhi hauna shilingi, hauna mafuta ya gari, wakati mwingine hata watu wenye uko nao kwa kampeni wananunuliwa na wapinzani wako. Unainuka moyo, unapata nguvu, unaendelea na siasa yako. Hata kama kuna,
Na wakati uko kwa hizo kamkunji alafu kuna baadhi ya watu wanakuzomea, ni nini ambacho kinakufanya uendelee tu kuuza sera zako?
kwa kimombo tunasema there is nothing like negative publicity. Publicity yoyote ni publicity. Kwanza wanasiasa wanataka jioni watu watazame kwa runinga. Msichana huyu watu leo wamemfukuza mahali. Kuna mtu atasema anapigia huyu. Hawa ni goons wa kulipwa hawa. So mimi haini affect kwa sababu niko na ujuzi kutoka zamani, nimepitia mambo mengi kwa siasa, na wakati napata shangilio nafurahi sana. Nikikuwa bored najua kuna mtu amenotice huyu msichana akasema kwanza nitampatia huyu msichana kura. So yote ni publicity kwangu.
Yote inakusaidia. Hezera, na wewe ushaikuwa na mahali ambapo una kampeni hususan baada ya kuchaguliwa kuongoza kampeni za Azimio la Umoja One Kenya za urais. Kuna wakati umeenda mahali na watu hawataki kukusikiza na hawataki kusikiza sera za Azimio?
Unfortunately mi sijaipata na wakati kama huo because nimekuwa na experience tofauti kwa leadership. Nilianza leadership kitambo sana nikiwa Miss Tourism Samburu, alafu Miss Commonwealth Kenya, na nimekuwa ambassador mara mbili. So unajua nime Nimekuwa kiongozi mnyenyekevu, nimekuwa close nao vijana. So kwa mfano tarehe 8 March, Raila Odinga Azimio na Azimio walikuja Samburu. So kulikuwa na gubernatorial candidate wawili kwa Azimio, na mmoja alilipa watu, kuna MPs kadhaa, women rep kadhaa, governor kadhaa. So walilipa hao watu vile anasema waboo some other leaders. So mi nilikuwa naona kama hii ni picha mbaya sana Samburu County because hatujulikani kwa tabia kama hizo. So nilikuwa ninasema okay, leo ndo itakuwa siku ya kwanza kuwa booed kwa sababu
Umeona wengine.
sasa nimeona wenye walilipana wako line moja, alafu sisi others tuko line moja, lakini sisi wote tulikuwa under Raila Odinga. So nikachukua microphone, nilistuka vile walinyamaza. But nikaenda nyumbani nikijiuliza mbona hawakuniboo mimi, unajua, na obviously mwenye amewalipa nimejua tayari na there was all reason kuniboo. So nilishinda nikijiuliza why, but nika realize hao vijana wote ni watu tunajuana on a personal level na tumebuild hiyo relationship over time. Ni mi wanasema niko approachable, wanaweza niongelesha kama mmoja wao, sijaijiweka kule juu, unajua, na vitu kama hizo.
Naam.
So I think hiyo relationship pia ni muhimu because kama ninakujua Mashirima kama kiongozi na ukuja hapo, sitakuwa na hiyo nguvu ya kukuboo.
Naam, bila shaka.
Yeah.
Shikilia hapo hapo, tunapumzika kidogo ili tuweze kupata matangazo ya kibiashara, kisha tutaendelea na mdahalo huu pamoja na kuwasikiza wananchi kauli zao kuhusiana na mdahalo wetu wa Jamvi la Sema. Usiondoke.